Inakaa chafu sana.
Chai wakuja.
Okay.
Hadi ile mchakoroga mtoto hawezi survive anadedi.
Once again, welcome to another episode.
Twice again. Another banger.
Once again, another episode, another bang.
Another banger.
Another banger.
Yani zote ni top, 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 top. Leo mi ndio host.
Du-du-du-du-du-du.
Eish.
Ati
I'm the host.
Eh, ndo kutupeleka na kizungu
du-du-du-du-du-du-du.
Mi ndio host.
kutoka Mwanza hadi
Du-du-du-du-du-du. Umesikia napiga beat?
Sema leo
we
Du-du-du-du-du-du.
I'm the host, so itabidi nimeenda na pesi yangu.
Du-du-du-du-du. Du-du-du-du-du.
tudum.
Inakuwaga tu once ya Netflix na inaishi yenu.
Ah, ah, hii yetu si ya Netflix.
Umesikia tuko Netflix?
Hii yenu hii mtulie,
Si ya Netflix.
Hiyo tu ni ya sidekick.
mtulie. Okay.
Sintulie.
Mko fiti?
Wagwan.
Mko best?
Tuko on.
Okay. Pia mnakaribishwa. Karibuni. So,
Sorry.
Naanzia wapi? Tuko na vitu mingi.
Ai.
Tuko na vitu mingi, masaa ndo itatukata.
Sema tuna flow.
Vitu ni mingi mbaya sana.
Flow inaenda hivi.
Vitu ni mingi.
We we
Tunafuatanisha kufuatanisha hivi.
Nataka tuzinyoroshe. Ngoja najaribu kuload. Nataka niwaanzishie wapi?
Unajua nimezoea kulala saa 11 asubuhi hadi saa hii siko sleepy hata kidogo.
na saa 11 hadi saa ngapi?
Saa 3.
Na ni hivyo umemaliza usingizi?
Eh.
Wow.
Kwani ukilala saa 11 nafaa kuamka saa ngapi?
Jioni. Jioni.
Today anzisha hii kitu.
So leo tunataka kuongelea, si leo, topics ni mingi ila chana.
Mbaya.
Hiyo ambayo ichukue basi.
Tasaidia mahali. Topics ni mingi tuendelee.
So leo tuko kwa watu wa kinyozi.
Hey! Hata kinyozi amefanya nini?
What baba, like babas, si baba.
Baba shop.
Sasa
Baba shop.
Babas.
wenye hatuwatembelei si okay.
Oh.
Baba shop.
So hii kidogo hii haitakuguza. Inaweza guza mtu wako bado. So. Sina noma ni nini?
Umekwanga sawa. Are you okay?
Inaweza guza nani? Inaweza guza nani?
Sina noma. So like is it right kusemaga tu wewe ume maintain msee mmoja tu wa kinyozi?
Sina noma. Ai, bwana niko loyal. I'm loyal.
Kwa msee wa kinyozi hivyo. Huwezi like
Unajua nilisikia jamaa fulani ananiambia anataka kuanzisha biza ya kinyozi, nikaanza kucheka kadhani ni kama nadharau business idea yake juu. Acha nikuambie kitu. Mimi the only circumstance yenye naweza change kinyozi ni kama nimehama area nilikuwa nakaa. Na place na niko siwezi, ni mbali sana, siwezi access.
Ni mbali sana. Mm.
So niambie utafungua kinyozi, utai maintain customer lini? Utaanza kunyoa tule tutoto 30 30.
Wazi, sasa kuna wenye wa maintaining,
Wewe unaweza nyolewa tu random tu.
kuna wenye si mimi.
Sasa wewe usijiongelee, ndio maana nimekujibu.
We jiongelele.
Mimi sinyoi random. Juu niko hapa inanyoa.
Na sasa au kuna wenye unadhani wanatoka.
Lakini unanyolanga kipara inanga style, unaweza nyolewa tu na anybody.
Hata wewe mwenyewe.
Lazima usafishwe, uoshwe fiti, nini nini, mafuta. Unajua kipara pia ni gharama bro.
Yara
We
Ni gharama.
magari. Gari.
Ai.
upake coconut oil.
Upake pake bude shine shine. Unajua kushine hivyo si zote tu utanyolewa hivyo na shine.
Eh.
Unataka tu kukwa bien kwenda huko.
Si zote tu itanyolewa na shine.
Unataka tu kukwa bien, lakini by the way, hiyo idea ya kuanzisha biashara ya kinyozi ni crazy.
Gharama.
Mm.
Juu mimi tangu nianze kujipeleka kinyozi, achana ile nilikuwa napelekwa na mzazi. Tangu nianze kujipeleka kinyozi,
Ume maintain.
siwezi kuwa nimenyolewa na watu more than 5.
Hapo ni kweli. True. Sasa hapo ndo wanaume na loyalty yao yuko sasa na their football teams. Kinyozi na football teams.
Na demu yako?
Wanaume.
Jiongelelee.
Naongelea wanaume buda.
Wagani?
Football team.
Wewe unaruka hadi
Nimeongea vitu mbili. Football team na baba.
Na demu yako?
Kazi zingine sijataja wewe hapo.
hizo haziko.
Mimi sikuwa naongelea dem, nilikuwa nimeongelea baba na football team.
I'm loyal. My love, I'm loyal. Achana na huyu.
Wewe uko loyal.
Very, very loyal.
100%.
Buda, hata usiwe kwa kamera.
Hey,
Bwana, juu unajua ni ukweli.
Hata usiwe kwa kamera.
Ukiongea ukweli unakuanga na courage, ukidanganya ndo unakuanga na nini nini.
una shake shake.
Hakuna uongo, mtu muongo ndio ako courageous mbaya sana.
Wewe ni muongo unajitetea.
Eh. Mtu muongo ndio ako na courage ingine wazimu sana.
Hakuna, ni kweli mademu nyama maintaining salon like uko tu sure kuna mtu fulani akishika nywele yangu huyo anainyorosha vizuri.
Ni salon yenu? Kuna hizi ni vitu za kufunganisha tu.
Wewe usitulia, kwani ni dem ni nini shida yako?
Vitu za kufunganisha,
Alikuwa demu kitambo, hebu tuambie kama ulikuwa
Ulikuwa unashuka?
vitu za
tuambie.
Kamama.
kushikanisha tu.
Eh, hiyo siku ulikuwa unashukwa.
Labda hata wewe mwenyewe unaweza jisonga tu hapo.
Kamama. Kamama.
Ulikuwa ajisonga.
Labda hata mnajisonga tu hapa.
Kama
Tuambie mtu wa salon.
Si obviously sisi umaintain mostly juu utapata utashukwa na mtu mwingine hata kama atakuwa amefanya poa, wewe utakuwa unaona yenyewe mbona hizi
ningeenda kwa mtu fulani ingekuwa better.
angezitoa fiti. Madem si umaintain.
Na nini ingine?
Alafu tena tuna believingi venye kuna venye unaweza believe huyu akinishuka nywele yangu haimei.
Lakini ni believe tu.
Yeah, mi huona ni ukweli juu
Ni belief. Hakuna, ni belief.
Kweli gani?
mimi huona ni ukweli. Sijasema ni ukweli, hiyo ni my opinion.
So kuna mtu akikushika utamea nywele.
Kuna mtu mwenye nikienda kushukwa naye naonanga tu nywele yangu iko tu hapo tu.
Nywele yako imeangi tu.
Hebu kwenda siku hizi imejaribu.
Wapi? Inaweza toshana hivi.
Nda imepita kidogo.
Uliongezea ni ya farasi hiyo imepita kidogo hiyo, si yako.
Imepita kidogo.
Lakini kinyozi si biashara unaweza kufumua tu kuamke tu bila ufikirie. Na unless ulikuwa unanyoa ukiwa employed, sasa unataka kuanzisha yako.
Yako. Sasa atakuwa traitor kwa bosi wako uhame na makastoma.
Bro, kwani si ni biashara? Wewe wacha bwana.
Biashara utashinda hapo wewe ugro.
Hmm?
Eti
Sijasema kushinda.
Ati juu wewe sasa uko loyal kwa bosi.
Loyalty, loyalty.
unataka kuwa leo kwa bosi wako.
Si umesema
Na labda hata ulipwi fiti, wewe uko tu hapo loyal.
shaibia bosi sasa anataka kufungua biashara yako.
Ndio.
Okay.
Eh.
Ni sawa tu.
Lakini employment ndio ni tricky bwana.
Employment.
Eh.
Mbona?
Wewe kukali yangu awkward, weird, weird.
Awkward, weird, weird.
Weirdo.
Weird, weird, weird.
We.
Weird, weird, weirdest.
Lakini yeah, ni tricky, ni tricky. Employment kidogo. I'd prefer mi napenda heri mtu anapiga biashara.
Bosi bwana, tuwezi kuwa partners.
Mtu wa biashara ako far much better, ako better off.
Lakini kwa biashara pia sivyo rahisi. Heri ile yenye unajuanga tu hii siku na expect hii do ya biashara hujui. Hujui kama by hii siku utakuwa na do fulani.
Yeah. Tuseme uko na biashara yako, unaingiza 20,000 per month.
Eh,
Na mtu akuemploy akwambia atakupea 40, unaweza chukua gani?
Biashara ya
Biashara yako inakupea 20,000 per month.
20 per month. Mtu ani-employ
Mtu akuemploy akupea 40.
akwambie 40.
biashara.
Mbona?
Unajua kuna factors mingi sana una consider.
Kama
Unajua kwa biashara kuna kuwaga na zile kuna kuwaga na do in as much as kuna yenye umejiekeaga eti per month nitakuwa na produce hii, bado kuna kuwaga na zile za daily.
hatujui tuambie.
Kwa biashara kuna utasema tu, "Ah, chai nichukue ni balance nayo nyumba ninunue sijui nini sina." Kesho pia umeuzauza, acha nishike nayo kitu. Alafu bado utapata calculate at the end of the month bado utakuwa na ile mbao. So to mean within hapa katikati bado utakuwa umetumia kitu kama maybe hata hiyo 20. Unaget? Biashara ni yako, like ukitumia fare kidogo pia tricky. Like kutumii fare mingi.
Ndio maana nasema employment ni weird.
Pressure hauna. Hakuna mwenye atakwambia unafaa ingia hapo by 8.
By the way, bwana, mabosi waangaliwe.
Unaona?
Kwenda kazi 8 unatoka 5 ni we.
Hakuna mwenye atakwambia unafaa ingia hapo by 8.
Lakini in as much as hakuna mwenye atakwambia biashara yako ndio irun, lazima tu kuna venye utajituma.
Lazima tu nao ujitume.
Commitment ni yako.
Ni lazima, hiyo ni lazima juu usipojicommit hivyo hakuna do utatoka nayo.
Unajua kuna wenye tu makastoma ndio hiyo watoka kwa nyumba. Kuna biashara makastoma wanatoka kwa nyumba.
Yeah.
Like yo si tushafika hapa tukuone.
Nakuja ningojeni.
Na kama na utangojwa, hiyo iko utangojwa.
Atakungoja.
Ambia bosi eti yo nipe like omba tu wanao uone.
Unaomba nini?
Hiyo
Usiombe.
Omba tu wanao,
Kuomba ruhusa ni kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa.
mwambie eti wanao siku eti wanao nitakuwa nimechelewa, usikie.
usikie sijui umekatwa ya hiyo siku mzima.
So utaambiwa we
Lakini
Hiyo siku
kaa
upuzi ya kukatangwa tu juu umechelewa kazi na kwa ujinga
upewi do. Hey.
na kwa ufala bana.
bana, hakuna.
Sasa ndo maana eri uchukuage like nakuaje, we tuko, we are on a contract, si ndio?
Yeah.
Tuko fully live recording.
Like tulisema ni kama ni 30 days ni 30 days.
Mhm.
We nilipe zangu za 30. Si eti
Anakukata ati ile siku ilikuwa weekend.
sijui kuna ile siku ulikuja weekend sijui ukaenda azi. We ni contract, we nijenge zangu. Labda hata hiyo day yenye ulikuwa unataka ingie kazi hakuna kazi. Akuja ukalishe.
Anyway,
So hapo kwa employment kiasi for tricky, tricky. Yes.
all in all, all in all,
Leo kizungu, leo kizungu bro.
Mzungu.
let me tell you this.
Ongea tu Kiswahili.
Let me tell you this.
Usijiume.
If you ever,
Mashout.
bora mtu apate pesa. Ndio.
Shughuli unapiga watu wasitake jua.
Umefikiria ukafikiria ukasema
Hiyo ndio idea umekuja nayo.
umeconclude umesema anonymous sawa.
Tulisema source of income iko anonymous.
Mm.
Wewe kuwa na do.
Bora tu anaona tu tunatoka tu choo fulani umekuja na kachwani. Mwingine umekuja tena na kaso, kapanchi.
Bora siulize imetoka wapi.
Mm.
Tuwezi kuuliza kwenye pesa imetoka wapi. Tuko huku wote tutafute pesa ama 110.
Okay. Alafu kuna story ingine kidogo ilikuwa nisahau lakini yes. So like uko na manzi yako mna stay uko na yeye,
Pamoja.
mna stay apart, si mna stay pamoja, mmeoana mjaoana, mko
Tumeoana ama? Tumeoana.
Mnaishi pamoja.
under one roof bwana, usicomplicate kitu, mnaishi pamoja,
Si wewe useme vitu zinaeleweka. Ni nini?
mnaishi pamoja.
So ana sikiza.
Huyu jamaa ndiye anataka kuniambia eti
Inaweza kuwa mmeoana ama bado.
mko pamoja, achana na story za
Inaweza kuwa amekuja kukusalimia.
Inaweza kuwa ni day scholar.
Inaweza kuwa amekuja kukusalimia.
Haya, so kuna beshte yake pia mwingine mwenye labda ako na bola anataka tena mkae naye kwa the same same roof, under one roof bado.
Yeah.
Like does it add up? Amekuja tu anambia bi, na unajua ni beshte ya manzi yako tu.
Hata acha brother yake mwenye ako na mimba. Hata acha beshte yake mwenye ako na mimba. Brother yangu akuje hapo.
Oh, brother yako hawezi kuja kwako?
Kwa nani?
Kwako.
Mbona?
Mbona asiende kwake?
Kwani kuna noma akija kwako? Noma ni gani?
Mbona?
Ni kwangu. Hai.
Kama ni kukuja kutembelea iko sawa.
Hata asikuje.
Oh, utaki hata kutembelewa wewe utaki mtu kwako in short.
Sitaki, sitaki.
Uko na nini kwako?
Roho chafu ni mchawi.
Hiyo roho chafu.
Si ni kwangu.
Wewe ni mchawi.
Mchawi.
Ona uko tu idle, unatoa wapi time ya kwenda kutembelea tembelea watu?
Akwa idolaje. Si ameamua kucheza si brother yako.
Si we ni brother yangu.
So kwa brother yangu uko entitled kuja kunisalimia.
Si kwa entitled.
Mi nakaa hivi na miss brother yangu nakuja.
Nipigie simu.
Unaamua uende umtembelee.
Kuna watu wanakuanga na ujinga surprise visit.
Eh.
Mimi nitakuja kuchoma mtu na maji moto.
Surprise yake noma.
Mtu atani surprise mtu mbio na panga.
Surprise noma usiende.
Ama nikufungulie nyumba nikiwa uchi.
Ambia mimi nakaaga hivyo huku. Wewe ndio umekuja masaa mbaya.
Unda kufungulia nyumba nikiwa uchi na niseme sivai nguo mpaka utoke hapo.
Guy,
Ambia mimi nakaaga hivyo si niko kwangu. Wewe unakuja tu.
Basi hiyo story ya nini? Kuna lakini madem ni peti. Wallahi hiyo ndio mnakuanga peti sana.
tumefanya?
Oh, kwa peti si eti.
Nishaikuwa na beshte fulani. Kana ndio alikuwa anajua naishi solo, so akaniuliza Anel kaniaje poa sana. Kuna beshte yangu ana ball but anakaa hostel za shule. Pia mimi nakaa hostel. Hawako shule moja, mmoja ako Meru, mwingine ako Kisii.
Mm.
So nilikuwa nauliza kama unaweza host beshte yangu for a while.
Okay.
Alafu nitamchukua.
Na manzi yako ako wapi?
Hiyo time sikuwa na demu.
Hayuko hapo. Ni sawa, lakini huyo dem mwenye amekwambia hayuko hapo na wewe.
Huyu ni beshte yake, mwenye alimwambia ni beshte yake.
Best yako.
Hao watu wote wawili wako shule.
Best ni mabe
Mmoja anasomea Meru, kwake ni Meru.
Nairobi ni kwa wazazi.
Eh.
Mwingine anasomea Kisii.
Eh.
So Kisii Keroka anakaa hostel za Suri.
Aha. Keroka.
Yes. So mmoja ako Meru, mwingine ako Kisii.
Keroka.
Huyo wa Kisii anakaa hostel za Suri.
Eh. Zasuri.
Wa Meru bwana huyo anakaa kwake bwana.
Wewe wache bwana.
Sasa mimi ndo niko Nairobi hapo.
Eh.
Mimi ndo msaidizi.
Eh.
Mimi ndo mwokozi.
Middleman
I am the savior.
Unafaa uokoe nani? Uokoe mwenye ako Meru.
Nafanya kwa mwenye ako Kisii.
wa Kisii.
Eh.
Alikuwa mdemu Kamba by the way, mwenye alikuwa anaenda huko kampo.
Mm.
So here mimi nasimama kama the savior.
Wewe beshte yako ni ule wa Meru.
Beshte yangu ni wa Meru. Huyu mtu mwingine hatujuani, hatujaiongea.
Huyu wa Kisii ye hana marafiki.
Amjuani?
Hatujai, okay, ilikuwa huyu demu wa Meru ndiye ana ni kama best friend hivi, ndio kidogo kidogo ukiwa na shida anamtumia za chakula.
Sasa ye ni best friend yake, anamwambia sasa mimi niko na mali unaweza kaa.
Yeah.
Sasa anapanga na nyumba yako.
Saizi ni kwangu.
Ati kuna rafiki yangu mwenye ananga mambo, haezi kataa.
Mm.
I'm sure nikimwongelesha atakubali. Haya, nilimwambia siwezi. Wewe bwana, wewe unaweza je kukaa na mtu hata mjuani?
Ah, sikujui. Hapana.
Tutajuania wapi?
Siko baba, hapana.
Si time tu mnajuana.
Mnajuana aje?
Tuna
Labda ni mwizi, wewe unaletewa, wewe unarudi unatoka job, unapata nyumba yako
bwana, huyo msichana yenyewe ako na mimba ataangukia kwako.
ama tu apate complications hapo.
Aanza kuzalia placenta itoboke hapo kwako na hata hujui kitu unaweza fanya.
Ukitoka mnatoka nyi wote.
Ako na mimba, unampeleka wapi?
Nikitoka mi kwangu nikitokaga kila mtu anatokaga.
Uwachangi mtu kwako.
Ah, siachi mtu kwangu. Eh, unaambia oe nimetoka.
Zile vako za bedhi kesho na mnaenda mapema na sitaki kuacha hapo uboeke.
Sasa mimi
So nikianza kutoka itabidi tumetokanisha.
ama
Itabidi umeamka mapema.
akae kwa balcony.
Sasa utamfunga huko.
Urudi unapata mtu ako hapo in labor hapo.
Akae tu kwa balcony.
Ujai ai.
Lakini kitu ni tricky. Apart from huyu mdemu kukuwa na mimba. Sasa tuweke mimba kando kwanza.
Akue tu mdemu.
Amjuani.
Tuitoe tu kwanza sasa. Akuwe tu msichana.
Mm.
Akuje bila mimba. Amjuani, amjue nani, amjue ongea. Imagine wewe Fidel, umeanza kuishi na mtu, mmeonana tu hiyo siku na kwako. Mmeonania kwako ati ameletwa tutakuwa nakaa na huyu. Kwani wewe ni wazimu?
Lakini si watu wa kitambo walikuwa wanafanya hivyo,
Kuna zingine tu,
Kwani sisi
arranged
kuna zingine
ni wa kitambo?
marriage.
hiyo ni through pass tu mtu amepigiwa, si eti.
Unanipea dhuru pesa mtako na mimba
Hiyo
Hiyo ni through
we.
umeitiwa bibi.
zi umesema hiyo boli iko kando. Hiyo ni through pass tu umepewa.
Labda umeletewa kademu.
Yaani umepewa.
Maybe hata ako nayo unataka mdinyane dinyane siku mbili usikie niko na mimba. We bwana, acha mchezo.
Labda beshte yako amecheki tu akasema ule beshte yangu naki uteseka,
Huu ni mpweke.
Hakuna.
acha nimtafutie mtu.
Asa beshte yangu ni mpweke.
Zi.
Kama kukutafutia helper.
Hiyo issue ni tricky. Sasa turudi sasa kwa hiyo ako na mimba.
So, umeamua sasa uachane na huo wa kawaida.
Sasa tuachane mwenye ana. Sasa mwenye ako na mimba sasa hiyo ndio shida.
Eh.
Like baby unaweza kaa tu hivi.
Mina
Wewe unaweza ambia beshte yako aende kaa na beshte yako.
hapana.
Sasa hivi Fidel, tuseme niko na noma, si ndio?
Hawajuani. Hiyo ni kuweka both.
Eh.
Unaweza ni advise nini kana beshte yako mwenye tujuane tujeongea?
Hiyo ni kuweka nyi both kwa situation tu funny.
Beshte yangu boy.
Mimi ni boy, beshte yako ni boy.
Boy.
Unaweza nituma kwa beshte yako mwenye mimi simjui, hatujeongea, hatujeonana, ati niende niishi naye.
Sasa mi ndo nijue, ndo nikutume kwa msee lazima nikuwe tu sure like ni msee naweza nini.
Ah, kuna.
Iko tu sawa.
Hiyo unajua unaweka both kwa situation tu, I make
Kwa same gender.
Unajua Fidel kwako ni rahisi juu unatujua sisi wote.
sense.
Wewe umekuja umeniacha nani kavu, utakuwa unakaa nini, wewe umeenda zako.
Ah. Like no.
Sasa today
For instance, like wewe umejikuta wewe mori wangu nikwambia ako Kisumu, si ndio? Ukajikuta wewe pia shughuli imekupeleka iko hizo masides. Mimi niko Nairobi, sawa? Sasa nikakupiga referral nikakwambia hiyo cheki. Kwa hiyo period yenye utakuwa Kisumu, kuna huyo mori wangu ako hapo. Nikabonga na mori wangu nikamuuliza hiyo rada ni gani? Kuna best yangu ako Kisumu ako na shughuli ya wiki kama moja.
lakini sasa imagine wewe unakaa na msichana ako na mimba.
Achana una tena cheki jamaa ameturudisha tena huko.
Sasa unafaa mletee matunda.
Kwa. Ah ah.
Huwezi mwacha hivyo.
Huwezi mwacha hivyo, unafaa mwache za breakfast la za. Bwana Yesu ndio kwa kwanza kulelesha familia hapo.
Wewe ni mbaya.
Watu ujinga, familia tu juu kwenye imetoka.
Na
Unachukua tu ni kama uko na kalasbon kenu tu na kapangio unamwambia nimeacha 50 bob hapo utakunywa breakfast.
Si huyu mtu unajua mtu ana mimba venye anafaa kukula.
ako na mimba, anafaa kula poa.
Lakini wanakulaga. Wanakulaga si eti.
Huyu mtu anafaa kule balance diet, anafaa kule matunda, anafaa kule manini.
Mr Experience.
Ako na cravings.
Kidogo kidogo atembee. Sasa mimi naanza kumtembelea kama mimba ni yangu.
Sasa unamtembeza kwa street mnapiga lap.
Ukiwa na mimba.
Bwana, maybe kuna msichana alikuwa ananitaka hapo anze kusema huyu kijana
Aki.
Umevaa dera.
kumbe anakuanga na ameoa.
Si unaambia tu yule ni beshte wa beshte.
Unamwambia aje saa hizo hata hajajiongea bado.
Yule ni beshte. Si atakuongea obviously mtapishana hivyo. Meet beshte wa beshte yangu.
Beshte ya beshte yangu umemshika hivi una
What sasa hata mtu akuja kuintroduce hivyo utakubali?
Beshte unamshika kwani mkitembea?
si ndio umesema unampigisha lap kwa barabara.
Unampiga, si mnapiga tu lap like wewe tembea mimi nitembee.
Hapana bwana. I no way.
Mnapita kwa mama mboga mnachukua sukuma. Naambia mama mboga by the way ni beshte wa beshte yangu.
No way.
Una make sure umeclear any rumors
Uski
Any rumors
yenye inaweza
after
zenye inaweza tokea, huyu ni beshte wa beshte yangu.
ume
Uski after ukata story demu aje niongelesha tena.
for real.
Wewe ulikuwa unapewa bibi wewe ukakataa.
Walai.
Ulikuwa na full package.
Alikuwa na ka fake friend hapo.
Alikuwa anapewa full package.
Akupea ulishindwa kupull msichana, akaamua akuletee kwa doorstep unakataa.
Hiyo package ingekuwa noma si.
Hiyo package ni excess.
Saizi ungekuwa na mtoi wa miezi ngapi?
Sasa hivi ungekuwa na katoto. Ah, Anelka.
Ungekuwa baba junior.
Nilikuwa na Anelka Junior hapo.
Sasa hizo hujui venye alifomiwa.
Bwana kidogo kidogo sikie babake.
Hujapewa hadi.
Kidogo kidogo sikie babake.
Waka anakuja sema sasa wewe ndio ulinichukulia bibi. Labda hata unapewa bibi mwenye ameepa kwa mtu.
Anyway.
Bedhe labda ametoroka.
Labda ametoroka.
Mi tangu nikate hiyo story ya demu aje niongelesha tena. Urafiki yetu iliishia hapo. I don't know what happened. I don't know what went wrong. Sasa maana naambia mimi nakwanga mapetipeti.
Very petty.
Sasa hapo tuko peti wapi?
Sasa mbona nijamii nimekataa kusaidia best yako?
Si mi nimefeel vibaya.
Si ni kwangu.
Nimesikia vibaya.
Unasikia vibaya kwangu.
Si angemwambia
Eh, nimesikia vibaya.
Wewe mbona kwako umuite kwako?
angemuita huko Meru basi.
Ama umpeleke huko.
Meru mimi niko shule.
Nairobi Meru si mngekaa tu naye hostel.
Alafu ananiconvince za nitakuwa nakuja kumwangalia.
Nairobi huku naishi. Alikuwa amekupea like ataka na wewe period gani?
Sijui ilikuwa ni mwezi ama ilikuwa ni lini.
But ngoja. Mwezi. One full month. Labda hata hiyo ndio ilikuwa mwezi yake ya mwisho na azae.
Alafu mimi yule msee natoka asubuhi narudi usiku. Natoka asubuhi narudi kitu saa 2. Sasa imagine unarudi saa 2 kwa nyumba kwa mtu mwenye hata humjui, amuongeangi.
Na kona nini?
Jota niliuliza nguo demu, sasa huyu mtu hatujuani.
Mtaka ma introverts wawili kwa nyumba moja.
Mimi na before to click na mtu ni ngumu. So tutaishi aje? Nitaishi aje? Wewe nitakuwa na jilimit.
Hata mtakuwa mnaboyana labda.
Mimi nimezoeanga nikifika kwa nyumba mimi natoa nguo na shinda uchi.
Unashi.
Bwana niko na mtoto kwa mimi bebe hata mtoto wake hataki kuona watu wako uchi.
Na hapo kwa uchi budo umeinsist.
Hata si hata labda mtoto wake hapendi sura yako tu. Anakuangalia anaboeka tu.
Yeah.
Mtoto ako kwa mimba kwani anaona mtu?
Alafu unakuja kuniboekea kwangu.
Si ndio? Si wana hujaisikia ati
Hata anatupimanga.
Wapeke wafala eti mtoto akutaki, mtoto amezaliwa.
Hata anatupimanga. Eti mtoto hataki akusikia harufu yako, toka hapa.
si ndio?
Wewe bwana.
Eti mtoto anataka kusikia harufu ya socks.
Sauti yako inaboo mtoto. Si ndio?
Socks nimetoa kwa kiatu gumboot anataka kusikia.
Eh, mtoto hataki kusikia hata sauti yako.
Eti hiyo ndo anataka kunusa. Ah, kwenda.
Sifanya aje, usipate mimba utaambia kama kitu kwangu kweli.
Una nani amekwambia sina?
Oi!
Oh. But then, leo nimesikia jamaa fulani alikuwa nimetoka job.
Oi!
Hata si. Ile conversation ana have na manzi yake. Wacha hii mambo na kupick mtu like hey, I'll pick you up nikitoka job. Hii mambo inafaa tuachie wenye wako na magari.
Mtu aliambia ana pick you up na ana gari, alikuwa anapikiana
Hapo nana.
Wala anapiga story like
nani?
Alafu anamwambia naelekea stage nimepanda niko na Super Metro KDU 792 Angalia
nilishangaa.
Nikupate hapo umesimama.
angalia angalia, ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo inafika ndio hiyo.
Mguu like
Amguu ni nzuri juu maybe tuko karibu.
sina una pick up mtu mguu.
Una pick up mtu aje na mguu Anelka.
Mambo
Sinakukujia.
Sema nitakukujia, si ati I'll pick you up.
ule jamaa hazi akosi kuwa Mluya ule mtu.
Ati I'll pick you up.
Umesha
Alikosa alitaka tu kitu kwa romantic.
I'll pass by to nini sijui nikitoka nimetoka job. Nashangaa like si mambo yenye wako na gari. Buda wata pick up mtu aje.
Wewe unajuaje ana gari? Ni mtu unajua?
Ana gari tulikuwa tunatembea na yeye bwana, ako na gari.
Si anajisikia kutembea ana nini?
Kujisikia vitu gani? Kupick up mtu hakuna.
Hiyo ni cardio.
Kuna cha cardio.
Ni cardio. Cardio ni kusema nini?
Ni exercise, anatembea.
Kuban hizo like kuban exercise hizo.
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo. Kupick up mtu tuachie watu wenye wako na magari bwana.
Na mi na kupick up na pull up na nganya.
We toka job penye umetoka, enda kwa nyumba, huo mwingine ajilete.
Kwanza nakwambia hadi number plate. Angalia hapa.
Ati simama kwa stage
Nimekuwekea
Eti nimekuwekea kiti.
tusikupite.
hadi kiti.
Nimekupreservia. Azi wewe acha ba. Story na kupick up tuachie wenye wako na magari bana.
I'll pick you up.
By the way, hiyo kitu imenikumbusha, nishaipanda mat kutoka town nikaenda mtaa.
Eti I'll pick you up.
Jamaa amepakata demu yake ndo asilipe viti mbili.
Ah, unalipa.
Ngoja, I mean, what?
Jamaa amepakata manzi yake ndo asilipe viti mbili.
Mimi nikiwa donda unalipa.
What?
So mimi swali yangu ni huyo demu hii mafuta gari natumia kumbeba amekuja nayo.
Kwani amekaa nje?
Ye pia amepakatwa tu, amepakatika tu, amekaa.
Eti wasilipe fare.
Kwanza yeye anateta mbaya sana, hafai kulipa. Kwanza ndiye ako na mdomo ati
Eti
Ye ndiye anataka si tumebebana, si amenibeba.
hafai kulipa viti mbili. Ai. Uoni nimebebwa.
kwani umekaa?
What? Sijakaa kwa kiti, si kiti iko na mtu.
Ah, alafu pata ni Mkisii na mahasira zake.
Seriously. Ei.
Lakini huku nje na kuna vituko.
Ah, wewe acha basi. Unalipa, mi nikiwa donda unalipa.
Ah ah.
Eti ni wewe umebebwa sasa hutaki kulipa gari.
Eh.
Eti.
Ah, unalipa ja.
But hiyo ni funny. Juu mi si gari natumia mafuta. Ni kama sasa mtu akwambia ati "Ah, si gari imejaa. Acha mimi nisimame." Ati asilipe.
Nikawa wale watakusimama alafu akwambie eti nitalipa mbao.
Kwanza mimi kuna kitu moja sifanyangi. Wewe mzee, wewe utaingia gari kwa imejaa alafu niambie nikuamkie kiti na niamke. Hiyo sahau.
Ah, tu gari imejaa wewe bado unaingia.
Na saa hizo kuna gari zingine, it's not like ndio ilikuwa gari ya mwisho.
Nyuma kuna gari nyuma kwa line. Ingia chukua kiti
Hiyo nayo sahau.
Na sana sana watu wazee au watu wenye wanafaa vulnerable ndio wanajikazanga bado kuingia tu kwa hiyo.
yako hapo. Kwa gari imejaa.
Hata ukuje
Like unajua wana taking advantage at some point.
hata uniangalie na huruma. Aki wallahi mamangu.
Lakini wewe uko na roho chafu pia na wewe hata kama.
Sikuwa. Bwana, wewe ni mtu tu mzima. Hiyo miaka yote huoni gari imejaa tufai kuika.
Na kuna gari zingine nyuma.
Sasa achukue tu siti ingine hapo nyuma.
Wajua ka ingekuwa ni gari ya mwisho.
Yaani lakini Fidel pia wazee, huyo mzee hata hizi kulani na laani kwa kushika.
Ye ndiye ako na haraka, si angeanza last week.
Juu tell me why huyu mzee anaona tu vizuri hii gari imejaa. Yeye na akili tu yake enyewe si kila mtu mjanja uzeeka. Kuna bado wazee wajinga.
Wanataka kutake advantage ya uzee.
Ni wallahi.
After atakuja anakuangalia tu sasa.
Wewe niangalie tu.
Hata kuja usimame hapo nimekaa kando yako. Sikuamkii.
Mi labda wa mwenye ako na mtoi, lakini siwezi kuamkia.
Ai.
We nisaidie huyu.
Siwezi.
Na ni mtoi ana
Ai.
Simpakati.
mtoto ana behave, naweza mshika.
Mi hata akuwe ni mtoto mwenye aongei afanye nini, sitaki.
Simpakati. Simpakati.
Si eti
The moment umeona hii gari imejaa, uko na option ya hii gari imejaa, acha nisimame ningoje ingine.
Kupanda ingine.
Zingine naweza elewa masaa
Unaelewa nini?
Unaelewa nini Fidel?
labda naona amechelewa.
Anaona amechelewa,
Vitu kaa hizo.
So unachelewa, una risk juu umechelewa.
kuna gari zingine hapo.
Labda ameona amechelewa.
Basi kama umechelewa, wewe uko na haraka sana, enda mguu, kimbia.
Sasa kama
Sasa mguu.
ama simama tu na ukuwe comfortable na hiyo kusimama yako.
Yeah.
Si umeingia kwa gari ukijua imejaa.
Mi naambianga mtu ukipatana na
Si wewe uliniambia kuna ndio ulisimama kwa gari ukasikia kufaint uka nini
Sikuachiwa kiti.
ukasaidiwa kiti.
Fidel, mi naambianga watu bwana, mi hata ukiona mzazi wangu amesimama kwa gari usimwamkie.
Sikuachiwa kiti, mtu alitoka. Sikuachiwa kiti.
Mi kwanza mzazi wangu we, usipande gari imejaa we pia kama
Na ukipanda mtu akitaka, kuna siku ingine nimepanda na kabro kangu kadogo ka junior nikakalipia mati.
asiangalie watu na huruma hapo eti
Eh.
Eti tata mama tu mkubwa anakuja kuniambia eti kukaamsha tena nataka akapakati, naambia toka hapa wewe. Hayo mchezo umeanza hapa bro.
kwanza wanakuwaga ujinga eti si utambeba. Like amelipa.
Sasa umemlipia.
Amelipa.
Yeye tena alikuwa anataka ambebe.
Eti mimi ni
Hizi yeye mwenyewe ati akae, siache nibebe huyu, nimwambia ilikuwa kiti.
kijana pia anataka, oh, amelipiwa, anataka starehe yake pia.
Wewe wacha. Mimi mwenyewe si mjinga, mimi nilikuwa na option ya kumbeba lakini sitaki. Acha akae mwenyewe.
Akae kwa kiti.
Huko na tu guts za kukuja kuniambia ati acha nikubebe. Wewe.
Si anataka kumbeba.
Enda ubebe wako.
Aenda bebane huko penye amesimama.
Bwana, hiyo mchezo watu wengine waange tu serious.
Ambiane ambiane
Mna roho chafu.
Si roho chafu
Eh.
abebe huko.
bwana. Ni kama kukaa kwa sambaza ya Nissan. Mimi naona kama nimekalia kitu kwa kando, hata nisukuma je sisokanji. Mungu.
Ah, hiyo yako hapana Nenga.
Aki walai. Zi. Wewe mbona unakubali kukalia mbao na gari ni ya viti za leather?
Eh.
Eti sasa mahali umekaa wewe unakaa tu hivyo.
Mi nilikuwa
Si
Huwezi nini?
na side na wewe lakini hapa.
unajua manini wanaitwa like madonda wali normalize. Like siku hizi iko tu common tu.
Mimi sina issue na donda.
Eh.
Haja kuforce. Si wewe ndio umekubali kukaa sambaza. Si umeona kasambaza kanatoshana hivi, jifix hapo.
Mimi mwenye nimekaa kando usiniguse.
Kwani kuna mtu aliyesambaza alafu anataka kunini kwa
Ati bado
Eh,
kiti?
anakusumbua.
tunataka unisonga songe ndio upate nafasi.
Ah,
Bwana, mimi nitakupiga ngoto.
Na kuna wenye
huo sasa amezidi.
na mjaika na wale wenye mmeka kwa seat hiyo ya watu wawili.
Bwana.
Yende sasa ati ameunga sana, ameka hivi.
Ami kwanza nikipata mnono, nikipata kiti ya watu wawili makalio na mtu mnono sikaangi.
Hey! Hey!
Si hata
Wewe ndio ulikaa wa kwanza Anelka, wewe ndio ulikaa wa kwanza, umeingia hivyo kwa dirisha.
unajaribu akakuja
Yeye anakuja na hata si ati ameunga ama ya okay, yes, ako nini, amejenga kiasi, lakini sasa sijui anajiona anatoshanaje,
ako na mwili.
Suna
Upumuangi
atakaa
pangia
unajaribu kuweka hivi jamaa, ai,
na songi na watu kama wako serious tu wako.
suna.
unaniumiza, siwacha hata nitoke.
Mi ai si unafanya ai ai unakaa
Jamaa kuna mwili. Hadi unajaribu kusukuma hivi.
Elka, excuse, excuse.
Kono bana ni mnono.
Hey.
mbona nakusongesha?
Hajakusongeza usikii.
Yeye amekuja amekaa.
Amepata amepata oh, unajua ukikaaga, si unaingia kama umechili hivi.
Unaona hata nikwambie ndama ukitaka vizuri unaweza panga huyo mtu design ye venye umeingia ukakaa mkono wako make sure iko kwa hii kiti yake.
Yes, amekuja amekaa.
Huyu mtu akikuja apate mkono wako uko hapo, haizi shika itoe. So yeye atajua venye atasukuma mkono yake usikie nje hiyo ingine.
Waja mtu mnono watu si atakaa na azibe hiyo mkono yako ndio atalalia hivi alafu
Akuje hiyo nini yako ndio analalia sasa.
Naweza kupiga ngoto.
unampiga ngoto pia atakukaa.
Ulalie nani? Ulalie nani?
Na watu wanakuanga serious ni kama hawaoni makosa.
Aongei lakini
Mimi
Hawa
tena ndio maana nasemaga watu wanono masaa
nakwambia tu vizuri songa.
by the nafaa tu mtu aongee.
ingine, nasemaga watu wanono masaa ingine akili inawapoteaga kidogo.
Wewe una body shame sasa
Ah,
Mi
wewe.
siku body shame.
unaona na akili.
Angalia watu wanono kidogo wanakuaga.
Nani mmoja mnaona nanga akili?
Nani?
Ah, sitaki kutaja.
Wewe una body shame.
Zi, lakini mi
Kwanza niko na marafiki wanono. Wanono kidogo shida inakuwaga nini?
hawana shida.
Ah, wanakuwaga bana, hakuna tu mtu mnono utapata.
Uko na personal issues na watu.
Sisemi vibaya.
Hao marafiki wako ndo wanakuharibu.
Sisemi vibaya lakini mtu mnono akili sijui anafikiriaga aje. Anyway, for the content though. For the content.
Wewe ndo utajitetea.
Lakini kidogo watu wanono bana, angalie hiyo mambo bana.
Lakini hiyo kitu tu. Mtu amekuja amekuwekelea mkono, mguu pia hivi.
Alafu wanajifanyaga don't care.
Na ameangalia mbele.
Ni kujifanya tu.
Wanajifanya don't care.
Na huwezi niambia hao watu hawafeel ati wanakuumiza ama
Hadi hiyo time yenye strain kutoanisha mbona nataka kusema wanasikia.
wanasikia.
Mm.
Anyway, it's a free world. Acha wafanye kile wanataka.
Kuna mtu aliniambia ukienda date make sure umevaa watch supu na kiatu supu juu demu wako atapost watch na kiatu. Hey,
Bana, achana na hiyo. Kama wewe ni wa kuzima. Kama unajuaga tu wewe unakunywa unazima.
nimesema date si kulewa.
Achana sasa, hii imekaa sasa. Bado umesema hapo pia bado ni mambo na dressing.
Mm.
Bana, boxer bana. Box ngodha bwana ni kitu kingine ya muhimu bwana.
Boxer iko nani? Au mtu amezima utafanya mtafuta nini kwa ngozi yake?
Kama kuna wale hutoaga shati bro.
Eh.
Kuna jamaa juzi amezima bwana, unaona ametolewa shati boxer kidogo. Ai, watu wavae ngodha fiti bwana. Hiyo ingine yako
Si utafute ngozi ya kwenda out.
Watafuta nini kwa box ya mwenzako amezima?
like mtu amezima ametoa shati.
Ama mtu atafute tu ngozi ya kwenda out.
Yo. Weka basi. We hiyo ngodha yako ingine we vaaga tu hizo masiku zako zenye unajua utapatana na watu hata job pia.
Tena job.
Hata job pia. Baadaye tulikuwa tunaona walimu wengine wakiandika hivi kwa board, shati ya sijui inakaaje, shati ndio hiyo inapeperuka. So unaona malika hapo kidogo, be decent bana. Unaona?
Unampiga na raba.
Kuwa tu na ngodha yenye hata ufaint tuseme hebu fungueni hata hiyo belt bana.
Uko sawa.
Uko. Lakini kuna zingine bana, huyo jamaa niliona nikasema yenyewe ni kunoma. Ni kubaya. Sasa wewe ulikuwa unasema watu wavae fiti.
Mbona mtu postingi tukiwapeleka date?
Mbona tuwapost?
Mnaposti tu saa zenye tumevaa na viatu.
Sasa hizo tunapenda hivyo sisi. Nyinyi si mnaweza post kenye nyinyi mnataka. Kila mtu anapost kenye mbona tunapostingi chakula, tunapost mikono zenyu zinatubamba, your hands look good.
Na mbona? Baby, mbona mnarekodingi chakula?
Sini for the aesthetics inabamba tu. Lakini by the way, usiwahi ambia mtu okay, si ati how bad is it?
Kwani how is home? Like how bad is it?
Eh, bado tu.
How bad is it at
Like
Unajua mtu anarekodingi kitu ana.
all? Hapana,
Ama kitu
you have to
sikia.
hajaiona.
lazima tu record.
Si hivyo, mimi nikifikiria kuna wale tu watu naturally anapenda tu picha, ataenda place Anapenda hiyo kuvlog.
Mm.
Hatukatai, hatukatai.
Table imesetiwa vizuri, imembamba. Mi nitarecord.
Inakubamba aje
Wewe utaniita mshamba, that's on you.
umeconcentrate tu kwa sahani, like table ni kubwa.
Si ndio?
Wewe umeconcentrate hapa tu kwa sahani hapo, unataka tuone, unataka sijui tuone chipo, tuone
Inanibamba, it make si ndio? Hiyo waru nataka
Alafu
unataka tuone waru, nyanya, sijui.
uone.
lakini ona
Sasa ikuangia ati nyinyi ndio mna view na uwivu by the way.
Hakuna.
lakini mtu anataka chipo nayo ni
Hadi chipo mtu ana record bana.
Mimi naweza record anything yenye nataka.
Hakuna, acha kuchezea.
Nikitaka kurecord hata
chipo.
Chipo, kwani how bad
si ndio na record.
Chakula inauzwa kwa street.
bad is home?
Kupost hiyo kitu haimaanishi ati oh sijaiona ama nini.
Home ni
Ati how bad is it at home?
home kuko aje? Like you have to record chips.
Nda record as long as nasikia kurecord.
Chips na juice kwa
Alafu nyi watu mnadhani hiyo ako kajuice tu nitarecord. Si nimeenda mi nataka kufanya hivyo.
But ni lazima mtu asaidie hizi our street families. Is it a must?
si a must.
Kusaidiana si amasi.
Kusaidia si a must.
Kusaidia inafaa kuwa out of
Ni out of will.
Kuna mtu alikula, kuna mwenye alikulazimisha.
Hujalazimishwa, hutachapwa. Kuna mwenye
Alikuwekea kiboko.
alikuwa entitled. Asema, wewe lazima unipe.
Juu kuna mahali nilipita nikaona madamu anajaribu kushout hivi, tunakuona sawa, tunakuona huyu hapa, si lazima ushout, saidia.
Yeah.
Unajua,
Wa mi sitaki kucheka.
Nikansi
labda check your dark. You're being dark bwana.
zi Fidel, unaniona hapa, mbona uniite ushout?
Ah, si. Ah, sitaki tulia chini.
Zi, ala
Sitaki kuongelea wewe unataka kunipeleka. Sitaki story. Watu watakusema sijui eti oh hatuna sense of humor.
zi kusaidia ni fiti, hatuko the same.
Yeah, ah, no. You're being.
Kusaidia ni poa, ndio hatuko the same. Mahali mtu wako si alijipendea, but we can see you.
Yeah.
Hata ukinishautia kama sikuwa nikusaidia sitasaidia.
Eh, kwani alikuita aje?
And if I was to give,
What happened?
Uliitwa aje kwani?
I will.
We,
Hapana, ni nini? Si mimi niliitwa, ni mahali tu nilipita nikapata tu ni nini. Ama mimi sina shida na kusaidia. But madam, uko na mtoto wa kwanza, wa pili.
don't shout.
Tena kuna mwingine mdogo. Si jamani tusaidie wakubwa kwanza, tumalize.
Ndio tuzae wengine. Lakini ushaigundua hao wenye wajiwezi ndio wana.
Like hiyo situation huko uko tu sure vizuri.
Lakini
Hauwezi.
kuna mwingine huku
Yeah.
Mbona unataka tu kujaza familia?
Ocha. Kuna mwingine soko ya Ocha sasa ya mtaa.
I am idle, that's all I can do.
Hao watu wako na do.
Ya?
Hao watu hao wa kusaidiwa.
Ugali? Najua kuna pesa.
Kuna do mbaya.
Ni mboka?
Wengi wanakuanga mboka.
In as much as sawa wako disabled,
Si kuna jamaa fulani aliambia mko yako ujifanyanga kiwete na hakuna kitu.
but sa ile yake
Yule jamaa ndiye alifanya nikaacha kuamini hao watu.
sa ya huyu madhe ilikuwa evident, hata wewe mwenyewe unaona unasema ya anaifa.
Wala Mungu mmoja. Tulipita tu mahali.
But sasa kuna jamaa alipigiaga story akasema yeye ni shamba ananunuaga ni kujenga anajenga. So like okay.
Nikasikia ati anko wangu alikuanga hii sport. I was like alikuwa hii sport anadu.
Alikuwa job.
Na wewe unajua anko yako ako na mguu zote mbili.
Mimi yeye ndo aliniambia hivyo. Ati anko yangu alikuanga hii sport. Mimi nashangaa alikuanga hapa anadu. Bro, ati anko yangu alikuanga mboka. Tangu hiyo siku kama shida yako sioni, sikusaidii.
Kuna wale waiche alafu anajifunika leso. Anashangaa kwani mbona ujifunike leso? Siwache.
Kumbe maisha ikinini hivyo. Okay.
Ni opportunity.
Kusaidia ni fiti.
Ni kabisa.
Kusaidia nao ni poa.
Ni biashara.